Namna ya kumbikiri binti ukapakaa ili kupatikane hali ya kuteleza teleza. Mtu aliyetolewa bikra na mtu fulani ni mara chache sana kumwacha huyo mtu bikra. Unakuta ni lazima anaweza akamwaga damu kidogo. Kufanya juu juu, unaingiza na kutoa mara kadhaa. Hata mwanamke mwenyewe ni bikra, na ukiangalia mashine yako wewe ni kubwa, utatemea mate kidogo, utafanya hivi kupatikane ule utelezi. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba? Langu jina Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba, ni wewe kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyangu vitamu. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba, na leo katika kipindi chetu tutazungumza namna ya kumbikiri binti ambaye hajawahi kufanya mapenzi. Zipo namna ambazo zinatakiwa kufanyika ili mradi tu binti wa watu usije ukamuumiza, kwa sababu wapo baadhi ya wanaume wakimbikiri mwanamke, unakuta mwanamke yule anapata maumivu makali na hatimaye inapelekea mwanamke yule kutorudi tena kuhitaji lile tendo la ndoa. Kwanza, zipo aina za mashine ambazo huwa zinabikiri kirahisi sana. Wewe kaka, kama mashine yako ni nene, wewe kwenye kubikiri haufai kabisa. Mashine ambazo huwa zinabikiri vizuri kabisa huwa ni zile nyembamba alafu ndefu. Zinakuwaga nyembamba fulani hivi alafu ndefu, yani ziko za simple simple. Zile ndo huwa zina uwezo mkubwa wa kubikiri bila hata kuumia. Lakini vile vile katika kufanya kumbikiri mwanamke kuna vilainishi kadhaa unaweza kuvitumia ili mradi tu yule mwanamke aweze kubikiriwa bila maumivu makali. Kwa mfano, unaweza ukatumia hata mafuta yako ya nazi ukapaka ili kupatikane hali ya kuteleza teleza. Hiyo itasaidia zaidi katika kumbikiri mwanamke. Kuna baadhi ya wengine unakuta yupo kijijini, na kama unavyojua kijijini hakuna magesti gesti sana, unakuta sangine wanaweza kukutana porini kwa mfano. Ukikutana porini kule unataka jinsi ya kupata labda utelezi ili uweze kumbikiri mwanamke bila kupata maumivu. Kuna majani fulani hivi yanaitwa mlenda. Kwa kule kijijini yapo majani fulani hivi ya wima hivi yanaitwa mlenda. Basi yale majani yana asili ya kulendemka. Baadhi ya makabila kama Wagogo na Wanyamwezi pamoja na Wasukuma huwa wanayatumia sana katika kupika mlenda. Sasa utachukua yale majani, utatemea mate kidogo, utafanya hivi kupatikane ule utelezi, kisha utapaka katika mashine yako au ume wako, na then utaweza kumwekea. Lakini vile vile japo anakuwa mwanamke hajabikiriwa na nini, hajui hata ladha ya mapenzi, hajawahi kufanya tendo la ndoa, una uwezo pia wa kumwandaa na akapata angalau hisia fulani, kwa sababu tunakuwaga na hisia zinakuwepo. Unaweza ukamchezea maziwa, ukamnyonya, ukafanya hivi, kumwandaa tu angalau kwa kiasi chake. Tunajua kwamba wanawake ambao hawajabikiriwa huwa wanakuwa wabishi sana, kwa sababu kwanza hawajawahi, alafu huwa wanakuwa na ile hofu. Inawezekana mzazi wake alishakaa akaongea naye kwamba ukija kufanya hiki na hiki kitatokea hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo vile vitisho ambavyo anakuwa amepewa na wazazi wake huwa pia vinachangia kumfanya akawa mtu mwenye hofu, halafu akawa muoga sana. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kukifanya, utamwandaa polepole kwa hisia. Utatumia wewe ujuzi wako mwingi kuliko yeye, kwa sababu yeye anakuwa ajui kitu, hajawahi kufanya mapenzi. Kwa hiyo utajitahidi kwa hali na mali, utatumia ujuzi katika kumwandaa, ubunifu wako, uromantiki wako, jinsi ulivyo. Ukimaliza hapo utamwekea polepole. Lakini kwa wewe kaka pia mwenye umbile kubwa, maana inawezekana nika Fundisha kwa upande wenye maumbile madogo, wewe ukawa na umbile kubwa na umekutana na huyo mwanamke wa staili kama hiyo, unakuta mwanamke mwenyewe ni bikra na ukiangalia mashine yako wewe ni kubwa. Kwa hiyo kwa haraka haraka ile mashine kubwa, unaweza pia wewe ukatumia kilainishi, kwa mfano mafuta hayo ya nazi na vinginevyo. Lakini hata kama utakuwa umeshatumia hayo mafuta, tumia polepole sana, usisukume kwa nguvu. Jitahidi kufanya juu juu, unaingiza na kutoa mara kadhaa. Unaweza ukaona ile njia ya uke inazidi kuongezeka muda hadi muda. Utakuwa unaingiza na kutoa kidogo kidogo, polepole, kwa kutumia maneno matamu mazuri ambayo hayatomtoa kwenye reli, kwa sababu bikra huwa inauma sana. Ndio maana utakapofanikiwa kumtoa mwanamke bikra, unakuta ni lazima anaweza akamwaga damu kidogo, kwa sababu kuna ule ukuta ambao uliokuwa unazuia mashine yako kuingia mpaka ndani. Kwa hiyo ule ukuta peke yake unapotolewa ni lazima atapata damu na maumivu kabisa. Kwa hiyo kama unajikuta una mashine kubwa, jitahidi kupaka mafuta. Ukishapaka mafuta yako, basi utamwingizia pole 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 pole, unaingiza na kutoa. Usiwe na haraka ya kukimbilia ndani, wala usiwe na fujo, wala usifanye faster faster. Fanya tu pole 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 pole, hatimaye utafanikiwa na hatosikia maumivu makali. Ingawa maumivu yatakuwepo, lakini kuna uwezekano mpaka unakuja kufanikiwa kufika ndani, kuna uwezekano maumivu yakawa ni machache sana. Ndio ile unakuta mtu kama alitolewa bikra na mtu fulani kwa upolepole kama hivyo, hakupata maumivu makali na nini, Unakuta anakuwa anampenda sana huyo mwanaume. Ndio maana unakuta kuna msemo unasemaga watu waliotoana bikra, mtu aliyetolewa bikra na mtu fulani ni mara chache sana kumwacha huyo mtu, ni mara chache kumsahau, kwa sababu yeye ndo amekuwa amefungua njia ya kumuonyesha utamu wa mapenzi ukoje. Lakini vile vile mwanamke ambaye umemtoa bikra kwa siku hii ya leo, anaweza akarudi nyumbani, kachemsha vimaji vyake vya moto, akamwagia mwagia kidogo ile sehemu, lakini asione maumivu. Kesho tena ajikaze arudi kuendelea njia kupatikana kutoboleka vizuri, yani kuzoeleka. Kesho anaweza akarudi tena ukamfanya polepole tena kwa hisia, kwa maneno matamu, kumbembeleza. Nina uhakika kabisa kwamba siku utakayofanya naye siku ya kwanza, ukija ukifanya naye na siku ya pili, kutakuwa kuna utofauti. Siku ya kwanza kuna ugumu sana katika kumbikiri mwanamke. Wanawake wengine akianza ni waoga sana, akiwa tu anaanza kuingiziwa unakuta anapiga kelele za ajabu, anasikia maumivu makali. Kwa hiyo utatumia utaratibu polepole, lakini ukishaona umefanikiwa kwa polepole, maumivu yapo ila sio sana, kesho ana uwezo wa kurudi tena mkaendelea kuitafuta njia vizuri. Kesho yake utauona utofauti tu. Yule mwanamke siku ya kwanza atalia sana, lakini siku ya pili utaona analeta hisia fulani za miguno, japo ukizidisha kunakuwa kuna maumivu tena ambayo yanaendelea kujitokeza kwa mbali. Kwa utafanya polepole, ikiwezekana na siku ya tatu tena usimuache, usiku arudi tena. Hiyo siku ya tatu natumaini itakuwa ni siku ya mwisho. Hiyo siku atasikia raha, atasikia raha, hatakuacha, hatakuacha, hata asikie uko wapi, unaishi wapi. Ukimwambia nipo sehemu fulani, basi ana uwezekano mkubwa wa kukutafuta popote ulipo, kwa sababu mwanaume anayekutoa bikra na kukuonyesha mapenzi yako wapi na kukuonyesha raha iko wapi ya dunia, raha ya mapenzi, hawezi kukusahau na kukuacha, kwa sababu anajiuliza asingejua utamu, asingesikia raha bila wewe kumfungulia ile njia. Kuna kuwaga na raha sana kiukweli. Nitakupa kisa kimoja. Kuna mdada mmoja bwana, alitolewa bikra na mtu. Alivyotolewa bikra, yule dada wa watu amekaa kama miezi miwili. Kiukweli alikuwa anampenda sana yule mwanaume. Ikatokea mwanaume anataka kuja kumuoa, ni mwingine tofauti ya yule aliyembikiri, lakini mtaa ni mmoja, yani kijiji ni kimoja kile kile.
Basi yule mwanamke alikubali tu kuolewa kwa ajili ya yule mwanaume alokuja kumuoa. Kipindi hicho alikuwa na pesa, ila yule aliyomtoa bikira alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Kwanza alianza kuwa na goma goma, wazazi wakamwambia kutokana na hali ya hapa, huyu mwanaume ana hela atakusaidia, hebu olewa naye. Umemkazania mtu fulani hawezi kukusaidia kitu chochote. Kumbe ajui amemkazania kwa sababu gani, kwa sababu amemtoa bikira. Na baadaye alivyoolewa akuachana na yule aliyemtoa bikira. Akawa siku mume wake akienda kazini anachoropoka anaenda kumpa, kwa sababu huwa tunapenda kukumbuka sana mazuri ambayo wanatutendea wanaume. Anakumbuka huyu ndio aliyenionyesha utamu wa mapenzi, raha ya mapenzi, siwezi kumwacha kamwe. Hata kama nitaolewa, nitajitahidi nitoke kwa mume wangu, nirudi nikamuonjeshe. Ndio maana kuna baadhi ya wanaume huwa wanaogopa sana, akishajua huyu ndio alimtoa mwanamke wangu bikira, anajitahidi kukaa mbali na yule mwanaume kwa sababu ana imani kabisa mwanamke wangu hawezi kumsahau, huyu ndo aliyemuonyesha raha. Kwa hiyo muda wote na saa yoyote kuna uwezekano yule mwanamke akawa anatoroka anaenda kumpa tunda lake yule kaka, anatoroka anaenda kumpa bila wewe kujua kabisa, kwa sababu sisi wanawake huwa tuna siri kubwa, na sisi wanawake tukitaka kitu hatushindwi na jambo la aina yoyote. Kwa hiyo kama nilivyosema, ukitaka kumtoa bikira mwanamke asikusahau, akupende hata kama ameolewa Ulaya, siku akija Tanzania hawezi kukupa tena tunda lako. Basi hakikisha umbile lako ni jembamba, fanya polepole, fanya kwa unyenyekevu huku ukimuonea huruma. Kuna wengine wanatoa bikira kikatili sana, utafikiri anamuua. Mwanamke anapiga kelele, yeye bado anazidi kusukuma uume wake ndani, anafosi, anashindwa kutumia nguvu, ujuzi, anashindwa kutumia akili, anashindwa kutumia mapenzi fulani ili kumlainisha yule mwanamke. Asante sana, naomba kwa leo niishie hapo. Tuendelee katika kipindi kingine, nitaendelezea kwa kirefu zaidi. Nitafute mitandao ya kijamii, natumia Love DTZ.